Simulizi hii mpya ya kipelelezi iitwayo The Football. Simulizi yetu inaanzia wakati msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Dr. Vivian Sebastian Matope, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akashuka garini akiwa amevalia suti ya rangi nyeupe iliyompendeza vilivyo. Kichwani hakuwa amebadili mtindo wake wa nywele. Dr. Vivian hakupenda kuweka madoido katika nywele zake, alipenda kuzipunguza na kuzifanya fupi. Alikuwa na mwili mwembamba wa wastani na kumfanya awe ni moja kati ya marais wanawake wazuri zaidi duniani. Akiwa yupo katika ulinzi mkali, Dr. Vivian alianza kuelekea ndegeni huku akiwa anasalimiana na kuagana na baadhi ya viongozi waliofika pale uwanjani kumwaga. Alipomaliza kuagana na viongozi mbalimbali, akamuita pembeni mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa, ndugu George Mzabwa. George, umefikia wapi kuhusu ile swala? Kuna chochote kile ambacho kimepatikana mpaka leo? Akauliza Dr. Vivian. Madam President, lile swala bado gumu, lakini tunaendelea kuweza kulifanyia kazi. Mpaka sasa hivi bado hujafikia hatua ya kuweza kuridhisha, na ndio maana umeona kwamba nimekuwa niko kimya, sijafika kukupa mrejesho wote ule, akasema George. Dr. Vivian akamtizama akatabasamu na kusema, nitakaporejea nataka nikute tayari kuna hatua ambayo imekwisha pigwa, ama sivyo nitakuondoa katika nafasi hiyo na kuwapa wengine wenye uwezo wa kufanya kazi kwa kasi kama ninavyotaka mimi. Sioni sababu ya kuweza kukawisha wewe katika kushughulikia swala hili wakati kila kitu unacho. Naomba nifanyie kazi hilo nililokuambia, na nitakaporejea nikute aidha ripoti ya hili swala au barua ya kuachia ngazi au nikuondoe mwenyewe katika nafasi hiyo. Tumeelewana George? Akauliza Dr. Vivian. Nimekuelewa Madam President, akajibu George. Good, akasema Dr. Vivian na kupanda ngazi akaingia ndegeni. Alipofika katika mlango wa ndege aligeuka na kuwapungia mkono watu waliokuja kumwaga, halafu akaingia ndegeni. Dr. Vivian ni rais wa kwanza mwanamke kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alizaliwa 22 Oktoba mwaka 1970 akiwa mtoto wa kwanza wa Kanali Sebastian Matope na mke wake Jetruda Mazimbo. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Azimio jijini Dodoma ambako baba yake alikuwa akifanya kazi wakati huo. Alijiunga na shule ya sekondari ya Mtakatifu Benedetta iliyokuwa inamilikiwa na masista wa shirika la Mtakatifu Benedetta iliyoko mkoani Kilimanjaro. Lengo kuu la kujiunga na shule hiyo iliyo chini ya watawa ilikuwa ni kujiunga na maisha ya utawa. Toka akiwa mdogo, Dr. Vivian alipenda sana maisha yale ya kitawa. Alisoma katika shule hiyo hadi kidato cha sita na matokeo yalipotoka Vivian akafaulu kwa kiwango cha juu sana kwa kupata daraja la kwanza. Matokeo hayo yakamfanya Vivian abadili lengo lake la kuwa mtawa na kuchagua kuendelea na masomo yake ya udaktari. Akaendelea na elimu ya juu katika fani ya udaktari katika vyuo vikuu vya nchi mbalimbali kama vile Israeli, Cuba, Urusi, Marekani na China. Mwaka 2007 aliamua kurejea nchini Tanzania baada ya familia yake, yaani wazazi wake wote na mdogo wake kuuawa na watu wasiojulikana. Baada ya kurejea nchini, Dr. Vivian alifanya kazi kama daktari wa watoto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Alianza kujiingiza taratibu katika siasa na kutokana na kipawa chake kikubwa cha uongozi alichokuwa nacho, Dr. Vivian alijikuta akishika nafasi kadha wa kadha ndani ya chama na hapo ndipo alipoanza kujulikana. Daktari huyu mwenye haiba ya kipekee, mwenye urefu wa mita 5.8, ngozi nyororo na uso usiokauka tabasamu, alifahamika sana kwa misimamo yake thabiti isiyoyumba katika yale mambo aliyokuwa anaamini na hasa katika kusimamia haki za watu wa hali ya chini wanaokandamizwa. Tabia yake hii ya misimamo isiyoteteleka ilianza kuonekanika pale alipokuwa rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo kikuu kimoja alichosoma nchini Marekani. Katika chuo hicho kikuu, wanafunzi wenye asili ya Afrika walikuwa wakibaguliwa sana na kutopewa kipaumbele katika mambo mengi. Haikuwa rahisi kwake kuweza kushinda nafasi ya rais wa serikali ya wanafunzi, na aliposhinda, kitu cha kwanza alichoanza kukishughulikia ilikuwa ni swala la ubaguzi uliokuwa umekithiri hapo chuoni. Jambo hili likamletea misukosuko mikubwa na hata kuondolewa katika nafasi yake ya urais wa wanafunzi.
baada ya kuonekanika akikiuka sheria za chuo, lakini hii haikumkatisha tamaa kuendelea kuwapigania wale ambao walikuwa wanabaguliwa. Baada ya mvutano mkali na chuo hicho, hatimaye ushindi ukapatikana, taratibu za chuo zikabadilishwa, wanafunzi wote wakawa na haki sawa. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia mambo ya nyota, hii ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba nyota ya Dr. Vivian ilianza kung'aa na siku moja ingeweza kung'aa na kutoa mwangaza mkubwa sana. Wakati akiendelea na masomo yake, aliwahi kuchaguliwa kuwa msemaji wa wanafunzi wenye asili ya Afrika katika vyuo vikuu vya Marekani, na katika mojawapo ya hotuba aliwahi kuitoa katika kongamano lililokuwa limefanyika siku ya kuikumbuka hotuba aliyoitoa mwanaharakati aliyekuwa amepigania haki za watu weusi nchini Marekani, Martin Luther, aliyokuwa ameitoa 28 Agosti mwaka 1963. Vivian aliweka wazi ndoto yake ya kuliona siku moja bara la Afrika linatoka gizani na kuwa bara lenye nuru na nguvu. Alieleza kusikitishwa kwake na ukandamizwaji na unyonyaji unaofanywa na mataifa makubwa yenye nguvu dhidi ya mataifa masikini ya bara la Afrika. Hotuba hii iliyojaa msisimuko iliwavutia watu wengi na kumfanya Vivian ajulikane na kualikwa katika makongamano mbalimbali. Katika mojawapo ya hotuba alizowahi kutoa, aliweka wazi nia yake ya siku moja kuwa kiongozi na kuziunganisha nchi zote za Afrika na kuwa nchi moja yenye nguvu kijeshi na kiuchumi. Alitamani siku moja awe rais wa kwanza wa Afrika na kuongoza bara hili lenye kila aina ya utajiri. Alipofanikiwa kushinda nafasi ya urais wa Tanzania, Dr. Vivian alifanya mambo makubwa kwa muda wa miaka miwili ambayo amekuwa madarakani. Ni rais mdogo kwa umri ukilinganisha na marais wengi wa mataifa mengine, lakini mambo makubwa aliyofanya yamewashangaza wengi. Ni rais asiyesita kuchukua maamuzi magumu na asiyeteteleka katika maamuzi yake. Huyu ndiye Dr. Vivian, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amepewa jina la utani la Dr. White kutokana na staili yake ya kipekee kabisa ya kupenda rangi nyeupe, kuanzia mavazi yake hadi magari yake anayoyatumia katika msafara wake. Mara chache sana huonekanika katika mavazi ya rangi nyingine, lakini siku zote huwa katika mavazi meupe. Baada ya kuingia ndegeni, Dr. Vivian alisalimiana na marubani na wahudumu wa ndege yake na kujiandaa kwa ajili ya kuelekea jijini New York, Marekani, kuhudhuria mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa unaofanyika kila mwaka na ambao huhudhuriwa na wakuu wote wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa. Huu ni mkutano wake wa kwanza kuhudhuria tangu achaguliwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkutano uliopita aliwakilishwa na makamu wa rais na mwaka huu anahudhuria yeye mwenyewe. Katika safari aliongozana na mawaziri wanne, maafisa wengine kadhaa pamoja na walinzi wake, na jumla msafara wake ulikuwa na watu 20. Ndege ilikaa katika njia yake ya kurukia ikaanza kuondoka taratibu na kuongeza kasi, kisha ikapaa, huku viongozi waliokuwa wamefika pale uwanjani kumwaga rais wakipungia mikono kumtakia rais na ujumbe wake safari njema. Ndege ilipokaa sawa angani, Dr. Vivian akaitisha kikao na watendaji wake waliokuwa wameambatana nao katika safari ile. Walikutana katika chumba cha mikutano kilichomo ndani ya ndege ile kubwa chenye uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 20. Walijadili mambo kadhaa kuhusiana na safari yao ile, na baada ya takriban saa 1:30 kikao kilimalizika. Wajumbe wakatoka na rais akaenda katika chumba chake kupumzika, kwani safari ile ilikuwa ni ndefu. Akiwa chumbani akamuita mdogo wake Teresa. Teresa Sebastian Matope ni msichana mwenye weusi wa kung'aa na umbo la kupendeza. Wazazi wa Dr. Vivian walimchukua Teresa toka katika kituo cha kulelea watoto yatima akiwa mtoto mdogo sana na kumlea kama mtoto wao wa kumzaa. Kwa hivi sasa ndiye mwandishi wa hotuba za rais. Teresa, naomba nione hotuba uliyoiandaa nitakayo kwenda kuitoa kwa New York, akasema Dr. Vivian baada ya Teresa kuingia mle chumbani kwake. Teresa akatoka na kwenda kuchukua kompyuta yake, akarejea na kumuonesha Dr. Vivian hotuba ile aliyokuwa anaiandaa. Imebakia sehemu ndogo ya kumalizia kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi ya Afrika, akasema Teresa, na Dr. Vivian akapitia hotuba ile taratibu, halafu akasema, hii ni hotuba nzuri sana lakini bado haijafikia kiwango ninachokihitaji. Hii ni hotuba yangu ya kwanza katika mkutano huu mkubwa na ninataka iwe ni kali na yenye msisimko. Nimezoeleka hotuba zangu kuwa zinakuwa ni kali na zenye msisimko.
Nataka viongozi wa dunia waelewe msimamo wangu na Watanzania katika mambo mbalimbali. Hivyo hebu iongeze ukali hotuba hii, akasema Dr. Vivian. Dada, labda uniweke wazi unataka nilenge maeneo yapi hasa? Ulinipa mambo ya kuzingatia wakati nikiwa naiandaa hotuba hii hapa na nimeyafuata. Nimelenga mambo ya uchumi, misaada ya masharti na unyonyaji wa rasilimali zetu, mabadiliko ya tabia ya nchi na mengineyo, akasema Teresa. Dr. Vivian akaitazama tena hotuba ile na kusema, hotuba hii si mbaya, imekaa vizuri, lakini kuna sehemu ambazo zinahitaji lugha kali zaidi kuonesha msisitizo. Hotuba hii imepoa sana, lakini usijali, endelea nayo tu, utakapomaliza hebu niletee, nitaisahihisha tu mwenyewe. Samahani kama nimekukwaza, akasema Dr. Vivian. Usijali dada, akasema Teresa na kuchukua kompyuta yake ili atoke. Vivian akamwomba subiri. Kana mimi kidogo hapa Teresa, bado tunayo safari ndefu. Nyakati kama hizi ndipo tunaweza kukaa na kuongea mambo yanayotuhusu sisi. Tukifika Marekani kutakuwa na mikutano mingi, hivyo hatutaweza kabisa kupata nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza mambo yetu, akasema Dr. Vivian. Ni kweli dada, japokuwa tuko pamoja muda mwingi, lakini hatupati nafasi ya kuzungumza mambo yetu ya kifamilia, akasema Teresa na kujimiminia juisi katika glasi. Kabla sijaingia ndegeni nilikuwa na mazungumzo na George Mzabwa. Nilimuuliza amefikia wapi kuhusiana na kazi niliyokuwa nimempa ya kuchunguza mauaji ya familia yetu. Amekuwa akinikimbia kimbia kila ninapokuwa nataka kulizungumzia jambo hili. Jibu alilonipa halijaniridhisha kabisa. Amesema kwamba mpaka sasa hivi bado hajafanikiwa kuweza kugundua lolote lile. Ni miaka miwili imepita sasa toka nimempa kazi hiyo na ameniuzi sana. Nimemwambia kwamba nitakaporejea aidha nikute taarifa kwamba watu waliokuwa wamefanya kitendo kile kiovu wamepatikana, au nikute barua yake ya kuacha kazi mezani kwangu, ama sivyo nitamuondoa na kumpeleka sehemu nyingine, kwani ameshindwa kazi. Sielewi kuna nini katika jambo hili hadi lishindwe kabisa kupatiwa majibu. Ninafikiria kutafuta mtu mwingine wa kuweza kuongoza idara ya usalama wa taifa kwa kasi ninayohitaji mimi. George hawezi kabisa kuendana na kasi yangu mimi, akasema Dr. Vivian. Hata mimi nashangaa na kujiuliza kulikoni katika swala hili. Inawezekanaje mpaka leo hii eti hakuna taarifa yoyote kuhusiana na mauaji ya familia yetu? Jeshi la polisi wamefanya uchunguzi, usalama wa taifa pia, lakini mpaka leo hii hapa hakuna chombo chochote kile kilichotoa majibu ni nani ambao alikuwa ameua familia yetu na kwa nini. Vyombo hivi vyote viwili wanazo rasilimali za kutosha kuwawezesha kuweza kufanikisha uchunguzi wa jambo hili, lakini mpaka leo wameshindwa kabisa kubaini watu waliofanya unyama ule. Hapa kuna kitu kinatia shaka dada, akasema Teresa. Tuachane nayo, nitashughulikia tu nitakapokuwa nimerejea, kwani swala hili kwa sasa hivi linaonekana kama fumbo gumu sana lisiweza kufumbuka. Nitalivalia njuga mimi mwenyewe na safari hii lazima nitapata majibu tu, lazima fumbo hili nilifumbue, akasema Dr. Vivian na kumwomba Teresa amletee juisi ya mchanganyiko wa matunda, kinywaji anachokipenda sana. Nathan kanipigia simu leo asubuhi na kunitaarifu kwamba ile kazi yake aliyokuwa amekwenda kuifanya Uswisi imeshamalizika na hivyo atanifuata New York, na baada ya mkutano kumalizika tutarejea wote Dar es Salaam kuendelea na maandalizi ya ndoa yetu. Teresa, siwezi kabisa kueleza furaha nilionayo kwani imebakia miezi miwili tu na mimi niingie katika ndoa na mwanaume ninayempenda kwa dhati sana. Hata hivyo kuna kitu ambacho nataka kukisikia kutoka kwako. Watu wanaongeaje huko mitaani kuhusiana na ndoa yangu na Nathan? Nilikuwa nataka jambo hili liwe ni la kimya kimya, lakini watu wameshafukunyua hadi wamegundua nataka kufunga ndoa, akauliza Dr. Vivian kwa kitabasamu. Teresa akanywa funda la juisi alafu akasema, japokuwa Nathan ulikuwa naye katika kipindi chote cha kampeni na kuzunguka naye nchi nzima, lakini bado watu hawamfahamu vizuri ni nani. Nimekuwa napitia baadhi ya maoni ya watu mtandaoni na nimeona watu wakiwa wanahoji kwa nini rais wao aolewe na mtu kutoka nje ya nchi. Tanzania imejaa vijana wa kila aina, wasomi na mabobezi wa mambo mbalimbali. Haujaona wote hadi moyo wako ufunguke kwa mtu wa taifa jingine. Lakini haya yasikuogopeshe, ni mawazo tu ya watu yanayotokea tu katika mijadala mbalimbali inayoendelea kwa mitandaoni, akasema Teresa. Dr. Vivian akatabasamu na kuuliza, wewe je, una maoni gani kuhusu nini dada Vivi? Kuhusu mimi na Nathan? Na kufahamu wewe unaga tabia kuweza kuficha kitu bali husema kweli kutoka moyoni. Sijawahi kupata maoni yako kuhusiana na hili swala langu mimi na Nathan. Unaliongeleaje wewe? Nathan ni mwanaume ambaye naweza kusema kwamba ninampenda kwa dhati ya moyo wangu, lakini je, unadhani kwamba watu wangu watampenda na kumkubali? Tafadhali kuwa mwazi kwangu. You are my sister, akimaanisha kwamba ni dada yangu, akasema Dr. Vivian. Dada, Mapenzi kama yalivyo hayachagui rangi, umri, hata taifa. Moyo unaweza kuanguka kwa mtu yeyote yule, au mweusi, mweupe na kadhalika. Wewe umefungua moyo wako kwa Nathan na hakuna ubaya wote, lakini Teresa akasita kidogo, akanywa maji ya matunda na kuendelea. Umeomba nikueleze ukweli wangu na nitakueleza ukweli wangu, japo hautakuwa mzuri sana, lakini lazima tu niuseme kwa kuwa umeomba. Hakuna mtu ambaye atakayeweza kukuzuia usiolewe na Nathan, mwanaume unayempenda kwa dhati ya moyo wako, lakini ndoa hii ingelikuwa na tija zaidi kama Nathan angelikuwa ni Mtanzania. Unaweza kubadili raia wake na kuwa Mtanzania, lakini damu yake bado ni Marekani. Kama ikiwa mmeo yeye ndiye ambaye atakaye kuwa mshauri wako mkuu wa mambo mbalimbali, hivyo anapaswa awe ni mtu anayependa Tanzania na kuifahamu vyema. Ayafahamu matatizo ya Tanzania na yamguse ili aweze kukushauri vizuri namna ya kuweza kuzitatua changamoto mbalimbali unaweza kukumbana nazo katika kazi yako. Nathan ni Marekani na Tanzania imefahamu kwa sababu yako, tuna sina hakika kama eti anaweza kuwa ni mshauri mzuri katika masuala yanayokuhusu Tanzania. Ikitokea akashindwa kukushauri au akakushauri vibaya, mzigo wote wa lawama utakuwa kwa juu yako. Lakini hayo ni mawazo yangu tu, na usiyachukulie kama ndo mtazamo wa Tanzania. Nathan ni kijana mzuri na sioni kama ana tatizo lolote lile, akasema Teresa. Teresa, asante sana. Ndio maana uwaga ninapenda kukuomba ushauri. Una mtazamo wa mbali sana. Unafaa kabisa kuwa mshauri wa rais na nitalitazama hilo siku za usoni. Umezungumza mambo ya msingi sana ambayo sikuwa nimeyafikiria kabla sijakubali kuolewa na Nathan. Vipi kuhusu wewe na yule mtu wako Damian? Bado mnaendelea na ugomvi wenu? Kwa nini masuala yenu yatafutie ufumbuzi na kuyamaliza ili msonge mbele kwa amani? Dada Vivi, kuna mambo mengine hayafai kabisa kuyalazimisha. Nimetafakari sana na kugundua kwamba mimi ndiye ambaye niliyekuwa nalazimisha penzi wakati mwenzangu hana muda na mimi. Kila wakati mimi ndiye ambaye niliyekuwa nikipiga magoti kuomba msamaha hata kama si mimi niliyekosea. Lengo lilikuwa ni kunusuru tu penzi letu kwa kuwa Damian nilikuwa nampenda zaidi alivyokuwa naweza kueleza. Lakini ulifika wakati nikasema kwamba imetosha na nikaamua kila mmoja aende na maisha yake. Niliumia mwanzoni but now I'm happy. Nina amani ya moyo na ninasubiri tu yule ambaye ameumbwa kwa ajili yangu mimi ajitokeze. Naamini yuko mahala fulani hivi na muda ukifika nitampata, akasema Teresa. Hongera kwa maamuzi hayo. Mimi nilikuwa natamani sana kukushauri hivyo toka awali, lakini sikutaka kuingilia masuala yako. Unapoona upo katika mahusiano alafu wewe ndiye ambaye mwenye kuumia kila siku na mwenzako hajali kabisa, chukua hatua haraka sana. Huo uhusiano hautakufikisha mara kokote kule. Natumai tayari umeshapata somo la kutosha na utakuwa makini safari hii kutafuta mwanaume yule ambaye atakufaa katika maisha yako. Ukikosea kuchagua utaumia sana. Mapenzi yanaumiza mno. Kuna nyakati hata mimi ninawaza kabisa kuhusu Nathan kama hatutakuwa na migogoro pindi tutakapokuwa tumefunga ndoa. Nataka nielekeze akili yangu katika kuwasaidia Watanzania walionichagua mimi na kuwatatua kero zao, na nitakuwa na muda mdogo sana wa kuweza kushughulikia masuala ya mapenzi. Hiki hakiwezi kuwa kikwazo kwa Nathan na kikaleta migogoro kati yetu. Laiti Mungu angeweza kunionyesha maisha nitakayoishi nikiwa niko na Nathan, ningeweza kufanya maamuzi, lakini Mungu ametuficha na hatuelewi chochote kile kuhusu dakika ijayo, akasema Dr. Vivian. Usiwe na wasiwasi dada. Nathan ni kijana mzuri, mpole na hana matatizo, lakini Teresa kasita. Lakini ni Teresa. Mbona umesita? Sema unachotaka kusema, akasema Dr. Vivian. Teresa akafikiri kidogo na kusema nothing. Ngoja basi nikuache upumzike, mimi naenda kuimalizia hotuba hii alafu na mimi nipumzike pia, akasema Teresa na kuchukua kompyuta yake akatoka mle chumbani. Teresa anataka kuniambia nini alafu akasita. Akajiuliza Dr. Vivian baada ya Teresa kutoka mle chumbani. Teresa sio mtu wa kuficha jambo, au aliona kwamba halina maana ndio maana akaamua tu kuachana nalo. Hata hivyo kuna jambo ambalo amelizungumza la maana sana kwangu na sikuwa nimelitilia maanani hapo kabla. Nikiona na Nathan, yeye ndiye atakayekuwa ni mshauri wangu katika mambo mengi sana, lakini atanishauri kitu gani kama haifahamu vyema Tanzania wala matatizo ya Watanzania? Akajiuliza. Nimetoka mbali na Nathan na ninamfahamu vyema kabisa. Hata kama haifahamu vizuri Tanzania wala matatizo yake, lakini nina imani kabisa atanishauri vizuri, kwani ni kijana mpole na mwenye busara ya hali ya juu sana. Sina shaka hata kidogo na upendo wake kwangu, na hata mimi pia ninampenda mno, na ndio maana hata aliponiambia kwamba anataka kunioa nililukaluka kwa furaha sana. Mengi yatasemwa, lakini sitaki kabisa kuyasikiliza.
Natakiwa kuziba masikio na kuyapuuza, kwani huyu ndiye chaguo langu mimi. Nathan ameingia katika kila mshipa wa mwili wangu. Akawaza na kuinuka kitandani, akachukua kompyuta yake akafungua mahala alipokuwa anahifadhi picha na kutazama picha za gauni lake zuri atakalovaa siku ya harusi yake. Akatabasamu. Sipati picha namna nitakavyokuwa nimependeza ndani ya gauni hili lililobuniwa na mbunifu chipukizi wa mavazi ya Kitanzania. Naamini kabisa kwamba nitakapoonekana nimelivaa gauni hili, jina lake litapaa ulimwenguni, kwani wengi watatamani sana kuweza kufahamu nani aliyebuni vizuri namna hii. Alitabasamu na kuanza kutazama picha nyingine za wabunifu mbalimbali wa mavazi ya harusi. Alipotoka chumbani kwa Rais Teresa akaenda katika mojawapo ya ofisi zilizomo ndani ya ndege hii kubwa, akachomeka spika za masikioni katika kompyuta yake, akaanza kusikiliza muziki. Uso wake ulionyesha mabadiliko. Mambo tuliyozungumza na dada Vivi yameniharibia kabisa siku yangu. Kwanza ni kuhusu yule mchumba wake Nathan. Moyo wangu haumkubali kabisa na hata mwenyewe analifahamu hilo, na sijui kwa nini simpendi yani. Kila nimuonapo karibu na dadangu, amani hutoweka kabisa. Najua anapenda, lakini moyoni mwangu mimi hili hana kibali kabisa. Sio kwamba namchukia, ila ninaona kabisa hafai kabisa kuwa na Vivian. Nilitaka nimueleze hilo dada, lakini nikasita, kwani asingefurahia maneno hayo. Hata hivyo siwezi kuingilia mapenzi yao bana. Kama wanapendana acha tu waoane tu, lakini ningefurahi sana kama dadangu angeolewa na kijana Mtanzania. Akawaza Teresa na kufumbua macho baada ya mlango kufunguliwa na mtu kuingia mle ofisini. Alikuwa ni waziri wa mambo ya nje. Teresa, nimekufuata wewe hapa. Kuna kitu ambacho nataka unisaidie. Naomba uipitie hapa hotuba yangu na uirekebishe kama kuna mapungufu, akasema waziri huyo na kutoka. Teresa akaendelea kusikiliza mziki wakati anapitia hotuba ile ya yule waziri, na mara kumbukumbu fulani ikawa imemjia, akaacha kazi ambayo alikuwa anaifanya na kujiegemeza kitini. Ni miaka zaidi ya 10 sasa imepita, lakini bado picha ya aliyokuwa amemkuta baba haijafutika kichwani, ila inanitesa kila uchao. Nilikuwepo na nilishuhudia kila kilichokuwa kimetokea. Najiuliza kwa nini mimi? Kwa nini Mungu amechagua mimi niyashuhudia yale yote? Naamini Mungu ana sababu zake, na ndio maana katika watu wote waliokuwa wamemzunguka baba alinichagua mimi na kunibebesha mzigo huu mzito sana. Kila siku ninapolikumbuka jambo hili mwili wote hupata baridi. Bado ni milioni sasa ambazo zilikuwa zimechukua hewa baba, mama pamoja na kaka Kelvin. Nasisikia masikioni kila ninapokuwa nalala. Nimebaki natembea tu na siri hii hapa nzito ambayo hakuna anayefahamu, hata na Vivian hafahamu chochote kile. Ni mimi pekee ninayefahamu sababu ya baba, mama na kaka Kelvin kuuawa. Ni kwa sababu ya football. Machozi yakamtoka. Nimekuwa nikilazimisha kutaka kulisahau jambo hili, lakini nimeshindwa kabisa. Ninaogopa kuliweka wazi swala hili kwa ajili tu ya usalama wangu na dada. Naogopa hata kumweleza dada Vivian, kwani yanaweza kumkuta kama iliyomkuta baba. Waliomuua baba walikuwa wanaitafuta hiyo football. Ni vipi endapo kama mpaka sasa hivi wakawa bado wanaitafuta? Nitaweka hatarini sana maisha ya dada nikimueleza kuhusiana na hili swala. Ngoja niendelee tu kulibeba na itakuwa ni siri yangu pekee na Mungu wangu. Nimeibeba na kutembea na siri kwa zaidi ya miaka 10 na nitaendelea kutembea nayo. Yawezekana wale jamaa bado wanaendelea kutuchunguza. Sina hakika kama eti watakuwa wamekata tamaa. Lazima watakuwa wanatuchunguza tu kwa siri ili kujua football iko wapi. Lakini football ni kitu gani? Ina siri gani ndani yake? Baba hakuwahi kabisa kunieleza chochote kile kuhusiana nayo. Ninavyofahamu mimi, mkoba ule uliopewa jina la football asili yake ilikuwa ni nchini Marekani, ambako kila asafiripo rais wa Marekani huwaga anasafiri nao, na ndani yake kuna mambo ya siri ya kiusalama kuhusiana na mambo ya nyuklia. Hapa Tanzania Rais Arnold alianzisha mtindo wa kutembea na begi kila anapokuwa anaenda, na akalipa jina la football, na baba ndiye ambaye alikuwa ni mbebaji wake mkuu. Je, kulikuwa na siri gani humo ndani yake? Akajiuliza Teresa, na kumbukumbu zikamrejesha mbali sana. Juni 2007, Dar es Salaam. Saa 3 za usiku, familia ya Kanali Sebastian Matope wamekaa sebuleni wakitazama filamu baada ya kumaliza kupata mlo wa usiku. Teresa kainuka kaenda chumbani kwake na kurejea na bahasha ya kaki akampatia baba yake. Nini mchango? Akauliza Kanali Sebastian. Teresa hakujibu kitu, akatabasamu. Baada ya kuifungua na kukuta ni ripoti ya matokeo ya mtihani, akaipitia na kutabasamu. Teresa, hujawahi kuniangusha hata mara moja.
Safari tena umeshika nambari 2, hongera sana. Unastahili zawadi kubwa sana kwa bidii kubwa ambayo unaonyesha shuleni, akasema Kanali Sebastian na kumpa mkewe ripoti ile naye aipitie. Zawadi gani utanipatia safari baba? Teresa kauliza. Kanali Matope akafikiria kidogo na kusema, kwa kuwa umenifurahisha sana kwa matokeo haya mazuri, nitasafiri nawe kwenda nje ya nchi. Kweli baba? Akauliza Teresa kwa furaha sana. Ndio. Kesho rais ana safari ya kwenda Misri. Kuna kikao kifupi cha rais wa nchi zilizonazo kwa zinapitiwa na mto Naili. Na kwa kuwa mto Naili chanzo chake ni Tanzania, basi rais wetu naye pia atahudhuria kikao hicho. Wakati kikao kinaendelea, wewe utapata nafasi ya kuzunguka katika jiji la Cairo, na kama muda utaruhusu basi waweza pata nafasi ya kuweza kufika katika mapiramidi na utajifunza mambo mengi sana kwa kuona kwa macho yako kuliko kusoma tu kwenye vitabu. Asante sana baba. Siwezi kuelezea furaha yangu. Siamini kama na mimi nitasafiri na rais hapo kesho. Nitakutambulisha kwa rais na kumweleza juhudi zako katika masomo. Naamini kwamba hata yeye mwenyewe atafurahi, kwani anapenda sana vijana wanaojituma katika kazi na masomo. Akasema Kanali Matope, na Teresa karukaruka kwa furaha kubwa sana. Nitafurahi sana baba kama nitapata nafasi ya kwenda kujionea mapiramidi, kwani tumekuwa tukiyasoma katika historia. Itakuwa ni somo zuri sana kwangu kuweza kuyashuhudia ana kwa ana, na nitakuja vile vile kuwasimulia wenzangu maajabu hayo makubwa sana ya dunia. Tutakwenda sote katika mapiramidi? Akauliza Teresa. Hatutaongozana na mimi Teresa, ila nitakutafutia mtu kutoka ubalozi wetu pale ambaye atakaye kutembeza katika sehemu mbalimbali za jiji la Cairo, na kama nafasi itapatikana basi atakufikisha hadi katika mapiramidi. Jamani baba, kwa nini usitafute nafasi tukaongozana wote? Nitafurahi sana kama nikiwa na wewe, mtu ambaye niliyemzoea, ili iwe rahisi hata kuuliza maswali. Hata mimi ningefurahi sana kama ningeweza kupata nafasi ya kutembea katika jiji la Cairo, lakini kazi yangu hainiruhusu. Natakiwa kuwa karibu na rais muda wote. Usiogope, mtu nitakayekuwa nimekutafutia atakuwa anaongea Kiswahili na utamuuliza kitu chochote unachokitaka, akasema Kanali Matope. Kwani baba, lile begi ambalo waga unalibeba kila unaposafiri na rais lina nini ndani yake? Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukusaidia kulibeba? Sijawahi kuona mtu mwingine yote analibeba zaidi yako wewe, akasema Teresa na kumfanya baba yake atabasamu. Lile ni begi kama begi mengine. Lile ni begi maalum linaitwa football. Football? Teresa alishangaa na kuangua kicheko. Ndio, linaitwa football. Najua umeshangaa kusikia jina hili linalomaanisha mpira wa miguu, lakini haimaanishi kama lile begi linabeba mpira wa miguu. Mle kuna mambo ya siri na hubebwa na mtu ambaye amekula kiapo cha kuhakikisha kwamba kwa vyote vile hata kutokea nini football linakuwa liko salama. Kulibeba begi lile lazima upitie mafunzo maalum ya komando na kufunzwa kwa kiwango cha juu sana. Lengo ni kuhakikisha kwamba anayebeba lile begi anakuwa ni mtu mwenye mbinu na uwezo mkubwa sana wa kuweza kujilinda na kuilinda football. Asili ya jina hili ni Marekani, ambako rais wa Marekani ana begi lake ambalo husafiri nalo kila aendako, na mataifa mengine yakaiga mtindo huo. Japokuwa kila taifa lina jambo lake linalokuwa limewekwa ndani yake, lakini mara nyingi huwaga ni siri za nchi zinazohusiana na masuala ya usalama. Hata hivyo, muda wangu wa kustaafu umekaribia na kuna mtu mwingine ambaye anayeandaliwa kuweza kuishika nafasi yangu. Nadhani nimejibu swali lako Akasema Kanali Matope. Ndio, nimekuelewa baba. Kumbe jukumu ulilobeba ni kubwa na la hatari sana. Ni jukumu kubwa na la hatari, lakini ulinzi wake ni wa kutosha na wa uhakika. Pamoja na uwezo wangu mkubwa wa kuweza kujilinda na kuilinda football, lakini kuna walinzi wanne ambao kazi yao ni kunilinda mimi na hilo begi, akasema Kanali Matope. Nini ambacho kinatokea endapo kama begi hilo litapotea? Akauliza Teresa. Kanali Sebastian akacheka. Football haiwezi kupotea. Tumekula kiapo cha kuhakikisha kwamba tunailinda hadi tone la mwisho la damu yetu. Kwa hiyo unapolibeba begi kama lile, basi uhai wako unauweka rehani ili tukuweza kulilinda. Siku zote football ni salama pengine kuliko hata rais mwenyewe, akasema Kanali Sebastian. Baba asante. Ngoja basi niende nikajiandae tu kwa hiyo safari ya kesho Akasema Teresa. Teresa, kesho vaa mavazi ya kawaida na usibebe mzigo mkubwa. Kwani ni safari ya siku moja tu. Chukua vitu vichache sana utakavyoweza kuvihitaji kwa masaa machache, akasema Kanali Sebastian. Mkutano wa wakuu wa nchi zinazopitiwa na mto Naili ulimalizika jijini Cairo, Misri, na saa 12 za jioni rais wa Tanzania akaagana na mwenyeji wake ambaye alikuwa ni rais wa Misri, akaondoka kurejea Tanzania. Ilikuwa ni safari nzuri sana kwa Teresa ambaye alikuwa amepata nafasi ya kuweza kutembelea sehemu mbalimbali za kihistoria zinazopatikana jijini Cairo. Katika safari ya kurejea Tanzania, Walikuwepo pia waandishi wanne wa habari waliokuwa wanatoka nchini Marekani wakiwa wanaelekea nchini Tanzania, lakini kwa bahati mbaya akachelewa ndege yao, hivyo ikawalazimu kuomba lift katika ndege ya rais ili wawahi ratiba yao ya kuandika habari kuhusiana na mbuga za wanyama zinazopatikana nchini Tanzania. Rais alifurahishwa sana namna jinsi waandishi wale walivyokuwa wamejitolea kutaka kuifahamisha dunia juu ya vivutio mbalimbali vya utalii vinavyopatikana nchini Tanzania. Ndani ya ndege, rais alifanya mazungumzo na waandishi wale na walijadiliana mambo mbalimbali kuhusu ukuzaji wa utalii nchini, namna ya kutangaza vivutio vilivyomo nchini Tanzania. Baada ya maongezi ya takriban saa 1.5, waandishi wale wakamwacha rais apumzike, nao wakawa wameenda kuchukua nafasi zao. Ni safari ya takriban masaa 5, hivyo hakukuwa na maongezi mengi mle ndegeni na kila mmoja alikuwa amejipumzisha baada ya uchovu wa kutwa nzima. Hakuna aliyetegemea kama kulikuwa kuna hatari yoyote mbele yao. Safari ikaendelea hadi jijini Nairobi ambako ndege ya rais ililazimika kuweza kutua kwa dharura baada ya marubani kubaini kwamba ndege ilikuwa imepungukiwa mafuta na walikuwa na wasiwasi mafuta yaliyopo yasingetosha kabisa kuwafikisha Dar es Salaam. Yaliibuka mabishano makali kati ya walinzi wa rais na marubani wakihoji kwa nini ndege ya rais ipungukiwa mafuta. Ilimlazimu rais kuingilia kati mabishano yale na mafuta yakawekwa, kisha safari ikaendelea. Muda mfupi baada ya kuingia katika anga la Tanzania, ghafla kukatokea jambo lililowashtua walinzi wa rais. Sehemu ya jikoni kulianza kufuka moshi. Ikawalazimu walinzi wawili wa rais kwenda haraka sana eneo la jikoni kwenda kuangalia chanzo cha ule moto, na mara ikasikika milio ya risasi na kuibuka kizaazaa kikubwa sana mle ndegeni. Wale jamaa walioingia ndegeni kama waandishi wa habari wakainuka na kukimbilia eneo la jikoni, na baada ya muda kila mmoja akawa na silaha kali kweli kweli. Wote wakionekanika ni watu wenye mafunzo makubwa sana ya kupambana kwa kutumia silaha. Walianza kushambuliana na walinzi wa rais na kuwa watu hovyo hovyo mle ndegeni. Mara tu risasi ya kwanza ilipokuwa imesikika na kuzua taharuki, Kanali Sebastian alichukuliwa haraka sana pamoja na Football na kukimbizwa katika chumba cha rais ambacho kinaaminika ni salama sana. Hakumwacha nyuma Teresa. Nini kimetokea huko nje? Rais akauliza kwa wasiwasi huku jasho likiwa linamtiririka. Tumevamiwa, akasema mmoja kati ya walinzi wa rais huku akiwa anamvisha rais fulana ya kuzuia risasi. Tumevamiwa na nani? Akauliza rais kwa uoga. Mzee, tunatakiwa tuondoke haraka sana humu ndegeni kwani hawa jamaa. Hakumaliza sentensi yake kwani ikaanza kusikika milio ya risasi karibu kabisa na chumba cha rais. Watu wote mle ndani ya chumba cha rais walikuwa wamevaa fulana za kuwakinga na risasi pamoja na miamvuli mgongoni, tayari kabisa kwa kuondoka mle ndegeni. Mheshimiwa Rais, tuondoke. Tayari hawa jamaa wameshakaribia sana. Tunakushusha chini kwa mwamvuli. Hapana. Kitu cha kwanza kabisa tuhakikishe kwamba Football iko salama. Kabla ya kunitoa mimi lazima kwanza tuhakikishe kwamba Sebastian na Football wametoka ndegeni, akasema rais. Mheshimiwa Rais, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Wewe kwanza, alafu mengine yote baadaye, akasema mmoja kati ya walinzi wake akiwa amemshika mkono rais. Hapana, kwanza Football. Kabla hajamaliza sentensi yake ukatokea mlipuko wa baruti na kusambaratisha mlango wa kuingilia mle chumbani kwa rais, na risasi zikaanza kumiminwa. Walinzi wa rais nao wakajibu mapigo kwa kumimina risasi wakiwa wanamkinga rais asishambuliwe. Seba, run! Akapiga kelele rais kwa kasi ya aina yake. Sebastian akamshika mkono Teresa na kumvuta, wakaingia jikoni huku mlinzi wake mmoja akiwa yuko nyuma yao. Sebastian alifahamu vyema ndege hii ya rais na mfumo wake wote wa usalama. Pale jikoni kulikuwa kuna mlango uliokuwa unaingia chumba cha store. Wakaingia na kulifunua zulia. Katikati ya store kulikuwa kuna mlango mdogo unaofunguliwa kwa namba. Akabonyeza namba kadhaa hivi haraka haraka na mlango ukafunguka. Kulikuwa na ngazi ya kushuka chini. Akaingia na kumshika mkono Teresa, wakaingia ndani na kushuka ngazi kuelekea chini. Ghafla milio ya risasi ikasikika mle store. The football! Akapiga kelele mmoja kati ya wale jamaa aliyekuwa ameingia store na kukuta mlango ukiwa umefunguliwa na kuna ngazi za kushuka chini. Wenzake watatu wakawa wamekuja na kuungana naye, kisha kwa haraka wakawa wameanza kushuka chini kuifuata ile ngazi ambayo walikuwa wameitumia kina Sebastian kushuka chini. Sebastian na mwanae Teresa na mlinzi mmoja walifika katika sehemu ya kufungulia mlango wa dharura wa ndege hiyo ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kumwokoa rais. Wakiwa wanajadiliana, ghafla wakatokea wale jamaa na kuanza kuwarushia risasi.
Umahiri wa Kanali Sebastian na mlinzi wake katika silaha ulisaidia kiasi cha kuweza kuwafanya wale jamaa wajifiche, na Sebastian akatumia mwenyewe kuweza kubonyeza sehemu ya kufungulia mlango wa dharura ukafunguka. Mara ghafla wale jamaa wakaibuka wote watatu kwa pamoja toka mahala walipokuwa wamejificha na kuanza kumimina risasi. Kanali Sebastian akamshika mkono mwanae Teresa na kuruka nje. Sebastian hakumwachia Teresa katika upepo ule mkali na giza nene. Wakashuka kwa kasi kubwa kweli kweli, na mara mwamvuli ambao alikuwa ameuvaa Kanali Sebastian mgongoni ukafunguka, wakaanza kushuka chini taratibu. Kumbukumbu ile ikamfanya Teresa ahisi baridi ghafla na uoga mkubwa sana. Akatoka nje katika ofisi akaenda kuzunguka ndegeni kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote yule wa kumtilia mashaka mle ndani ya ndege. Kumbukumbu ya tukio lile lilitokea kwa miaka 10 iliyopita likamshtua mno. Akabadilishana mawazo na walinzi wa rais, halafu akawa ameenda kuketi kitini. Alihisi hali yake kuanza kubadilika. Miaka zaidi ya 10 imepita sasa, lakini bado naona kabisa kama tukio lile limetokea jana. Bado nakuwa na uoga mkubwa sana kila ninapokuwa nafikiria ninapokuwa nasafiri na rais. Mimi na baba ndio pekee ambao tulikuwa tumetoka salama katika ile ndege, kwani ilianguka karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro na wote waliokuwemo ndani wakafariki dunia. Kwa sababu ni mimi pekee ambaye niliyebaki hai ambaye nafahamu nini ambacho kilitokea usiku ule. Ni tukio la kutisha sana ambalo halitaweza kamwe kunitoa kichwani mwangu. Siwezi kulisahau giza lile nene kama vile tuko jehanamu. Namshukuru sana baba, kwani alipambana kwa kila alivyokuwa anaweza hadi akafanikiwa kuweza kuniokoa, vinginevyo na mimi pia ningelikufa, kwani hakuna yeyote yule ambaye alikuwa ananijali zaidi yake yeye. Akaendelea kuwaza. Watu waliofanya ile shambulio walikuwa na lengo la kuweza kuipata football, lakini baba kwa umahiri wake alifanya kila awezalo na kuhakikisha kwamba hawafanikiwi lengo lao na football ikawa iko salama. Hii inaonyesha kwamba namna gani begi lile linavyokuwa na thamani kubwa sana. Limebeba mambo mazito. Hata rais mwenyewe alipokuwa anatakiwa awe wa kwanza kutoka mle ndegeni, alisema kwamba hawezi kutoka yeye kabla ya football haijatoka ndegeni. Wote waliipa football uzito mkubwa sana. Kuna siri gani ndani ya hiyo football? Liko wapi lile begi? Nakumbuka tulipofika chini tulitua katika msitu mmoja hivi ambao ulikuwa karibu na makazi ya watu. Sikumbuki ilikuwa ni saa ngapi, ila tulitembea hadi tulipokuwa tumekuta barabara kuu. Baba kaniambia pale tulipo palikuwa ni USA River. Tulala pale na asubuhi siku iliyofuata tukapanda basi hadi Dar es Salaam. Baba alikuwa na lile begi na baada ya hapo sikuwahi kabisa kuliona tena. Sifahamu amelificha wapi, ila aliniachia mkufu hapa kwenye msalaba wa dhahabu na kunitaka niutunze na niuvae kwa siku zote za maisha yangu. Anieleza kwamba nimpatie mkufu huu rais atakaye kuwepo madarakani baada ya miaka 10 kupita toka ajali ile kutokea. Rais aliyepo madarakani baada ya hiyo miaka 10 kupita ni mwanae Vivian. Alihisi kwamba mwanae anaweza kuwa rais wa kipindi hiki. Hata hivyo, nimeogopa kumpatia dada Vivian huu mkufu kwa kuhofia maisha yake. Naamini mkufu una jambo kubwa sana, ndio maana akaniomba mimi niutunze na nije kumpa rais wa sasa. Nimekuwa najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na huu mkufu. Je, una muunganiko wowote na football? Begi la football baba alikuwa amelificha wapi? Au alirejesha Ikulu? Kila mara maswali haya yamekuwa yakinifanya kichwa changu mimi kigonge, kwani sijawahi kabisa kupata majibu yake. Baba ameniachia mzigo mzito sana na sijui hata nitautatua vipi au nani ambaye nimtwishe. Akawaza Teresa na kumbukumbu nyingine ikamjia. Novemba 2007, Dar es Salaam. Ilikuwa imekwisha pita miezi 4 toka ilipotokea ajali ya ndege ya rais na kuwa watu wote waliokuwemo ndani ya ndege isipokuwa Kanali Sebastian na Teresa pekee. Kanali Sebastian alipata wakati mgumu sana, kwani vyombo vya uchunguzi ambavyo vilikuwa vinamhoji sana kuhusiana na kilichotokea katika ajali ile na namna jinsi alivyoweza kusalimika. Pamoja na kuhojiwa sana, lakini Kanali Sebastian hakuwahi kuweka wazi chochote kile kwamba alinusurika yeye na Teresa. Mara zote alisimama katika msimamo wake mmoja kwamba aliyenusurika katika ajali ile alikuwa ni yeye pekee yake na hakutaka kumuhusisha kabisa Teresa. Kama mtu pekee ambaye alikuwa amelibeba begi la siri maarufu kama football, alihojiwa mahala liliko begi hilo na hakuwahi kabisa kueleza ukweli. Alichokieleza na ambacho hakikuwa cha kweli ni kwamba walinzi wa rais waliasi na kutaka kumuua rais, na ikatokea kizaazaa ndegeni, na alipokuwa anataka kutoroka na mkoba ule wa football ulipigwa risasi, na ili kuweza kuokoa maisha yake akaamua kuachia na kuruka nchi. Mpaka leo sielewi kwa nini baba hakutaka kabisa kuweka wazi kuhusiana na kile kilichotokea ndegeni na kuhusu ile football. Hajawahi kabisa kumueleza mtu yeyote yule mahala alikokuwa amekificha. Kwa nini aliamua kuificha badala ya kurejesha serikalini wakati akijua kabisa kwamba kuna siri za serikali mle ndani? Kwa nini afiche siri za nchi? Akajiuliza Teresa. Najiuliza maswali haya lakini siwezi kabisa kuyapatia majibu. Mtu pekee ambaye angeweza kuwa na majibu sahihi ni baba, lakini hayupo. Hapo ndipo waga ninachoka kabisa na kuamua kuliacha tu swala hili kama lilivyo na kuendelea kuibeba siri hadi siku nitakapokuwa nimeingia kaburini. Japo naamini baba alikuwa na makusudi yake kufanya vile alivyofanya. Akawaza. Lakini kweli niko tayari kuendelea kuibeba siri hii hadi kaburini? Nimekuwa najiuliza swali hili mara kadhaa, lakini kila ninapokuwa namwangalia dada najikuta nikiwa sina namna ya kuweza kufanya zaidi ya kuendelea tu kuibeba, japo baba alinitaka nimpatie rais wa sasa mkufu. Sina hakika kama alijua mwanae ndiye atakayekuwa rais wa Tanzania baada ya kipindi cha miaka 10. Hapana, sitamueleza Vivian kwani kufanya hivyo ni kumweka hatarini. Baba alitolewa uhai wake kwa sababu ya jambo hili, na hata mimi mwenyewe nilinusurika tu kuuawa kwa sababu kwanza nilikuwa ni mwanafunzi, na pili baba hakuwahi kabisa kuweka wazi kwamba nilikuwepo katika ndege ile ya rais. Kama ningejulikana lazima ningelikuwa nimeshauawa pia. Akaendelea kuwaza Teresa na machozi yakamtoka, akawahi kuyafuta ili mtu yeyote yule asiweze kugundua kwamba alikuwa yupo katika mawazo mazito. Maskini familia yangu waliuliwa kikatili mno na nikashuhudia kila kitu. Mpaka leo hii bado picha za mauaji yale zinanijia usingizini. Bado namuona baba akiwa anahangaika na kufa huku akiwa anamiminiwa risasi kama mnyama. Teresa akashindwa kuyazuia machozi yasimtoke. Kumbukumbu ya namna jinsi wazazi wake walivyokuwa wameuawa ilipokuwa imemjia. April Hudson Mubala, mjane wa Rais Arnold Mubala, alirejea nchini akitokea Marekani alikoenda mapumzikoni baada ya kifo cha mume wake. Moja kwa moja akaenda kuishi katika shamba lao lililokuwepo katika kijiji cha Mchangawima Chalinze. Alitaka apumzike sehemu yenye utulivu mkubwa sana. Baada ya kufahamu kwamba amerejea nchini, Kanali Sebastian alimpigia simu na kumtaarifu kwamba atakwenda kuonana naye kumpa pole, kwani toka yalipokuwa amefanyika mazishi ya Rais Arnold hakuwahi kuonana tena. Bi April alikubali kuonana na Kanali Sebastian kwani alikuwa ni mtu wa karibu sana na mumewe, na wakapanga siku ya kuonana. Siku ilipofika, Kanali Sebastian akachukua familia yake yote ili kwenda kumpa pole Bi April kwa kifo cha mume wake. Wakiwa wameikamata barabara inayoelekea katika shamba la Rais Arnold, mara kwa mbele wakakuta kizuizi cha askari na magari mawili ya askari akiwa ameegesha pembeni. Ni eneo ambalo lilikuwa liko kimya sana na hakukuwa na watu eneo hili, na mahala polisi walipokuwa wameweka kizuizi chao kulikuwa ni kichaka kichaka hivi. Hawa askari wanafanya nini huku? Mbona wameweka kizuizi? Kwani kuna magari ambayo yanakuja huku zaidi ya machache ambayo yanakwenda katika shamba la Rais Arnold? Akauliza mke wa Kanali Sebastian akionyesha wasiwasi. Barabara hii inakwenda katika shamba la rais. Inawezekana kwamba wanaimarisha ulinzi ili kuzuia watu wasiotambulika kwenda katika nyumba ya rais wakati huo ambao Bi April yupo huko mapumzikoni, akasema Kanali Sebastian. Hata kama ni ulinzi, kwa nini sasa wasilinde askari wachache? Mbona hawako zaidi ya 10? Akauliza mke wa Sebastian, na askari mmoja akasimama katikati ya barabara akanyosha mkono akimtaka Kanali Sebastian asimamishe gari. Taratibu akapunguza mwendo na kusimamisha gari pembeni ya barabara kama alivyokuwa anatakiwa. Akafungua mlango na kushuka ili ajitambulishe kwa askari wale na wamruhusu apite, lakini alipopiga hatua kama tatu kuwaendea, ghafla ikasikika mlio wa risasi. Kanali Sebastian akaanguka chini. Ndani ya gari mke wake, mwanae Calvin na Teresa walipatwa na mshangao mkubwa sana kwa kitendo kile. Haraka haraka Kevin akashuka garini ili kumkimbilia baba yake aliyekuwa ameanguka pale chini, lakini alipokuwa ametaka kumuinamia tu baba yake, naye pia akachezea mvua risasi na kuanguka karibu na baba yake. Teresa, hawa sio polisi. Tafadhali fanya nitakavyokuelekeza. Jifiche chini ya kiti na usiinue kichwa hadi nitakapokuwa nimekuelekeza. Nataka kurudisha nyuma gari hili ili tujaribu kuweza kujiokoa, vinginevyo watatuua, akasema mke wa Kanali Matope, na kukaa sehemu ya dereva. Akaukamata usukani na kuweka gia ya kurudi nyuma, kisha akakanyaga pedali ya mafuta Na kwa kasi ya aina yake gari likaanza kurudi nyuma nyuma. Askari kama watano hivyo akaanza kulikimbiza lile gari huku akirusha risasi, lakini kwa ujasiri mkubwa Jetruda Matope, mke wa Kanali Sebastian Matope, alifanikiwa kurudisha gari nyuma na kupata sehemu ya kugeuza na kisha akaliondoa kwa kasi kubwa kweli kweli. Teresa ambaye alikuwa amejificha chini ya kiti cha nyuma akainua kichwa baada ya kusikia mama yake akiwa anakoroma. Mama, akaita Teresa na kugundua kwamba mama yake alikuwa anatokwa na damu mdomoni. Alikuwa amepigwa risasi tumboni. Ghafla alikanyaga breki kwa nguvu na gari ikasereleka hadi katikati ya shamba la mpunga. Jetruda alikuwa anavuta pumzi kwa tabu sana na damu ikiwa inamtoka mdomoni. Mama, akaita Teresa huku akiwa analia. Teresa, run, run. Hapana mama, siwezi kukuacha hapa peke yako, akasema Teresa. Teresa, run, run, run Teresa, akasema Jetruda kwa tabu na kuvuta pumzi ndefu, akaangukia usukani. Teresa akaliona vumbi kubwa nyuma yao likiwa linakuja kwa kasi, akajua ni zile gari mbili za askari. Akafungua mlango na kushuka, akaanza kukimbia kukatisha katika shamba la mpunga. Alihisi miguu yake haina nguvu, lakini akajitahidi kwa kadri alivyoweza hadi alipokuwa amepita shamba la mpunga na kuingia katika shamba la michungwa. Aliweka mikono masikioni mwake na kuhisi kutetemeka mwili. Bado nasikia milio ya risasi masikioni mwangu hadi leo. Kwa mara ya pili nikanusurika kuuawa. Bila ujasiri wa mama na mimi hivi sasa hivi ningelikuwa ni mfu. Akawaza na kufuta machozi. Nahisi baba alitabiri kifo chake, kwani wiki moja tu kabla ya kifo chake ndipo aliponipa huu mkufu wenye msalaba. Aliamini kwamba hataweza kufika wakati huu na ndio maana akanibebesha mimi siri kubwa iliyo katika msalaba huu. Na laiti kama ningejulikana basi ningekuwa nimeshauawa pia. Nitaendelea kubeba huu msalaba hadi siku naingia kaburini. Nitakapofungua tu mdomo wangu na kuropoka chote ndio utakuwa ni mwisho wangu. Sitabaki salama. Akaendelea kuwaza Teresa na kuinuka kuelekea bafuni. Akalia machozi mengi sana. Alafu akanawa uso na kujipaka poda upya usoni ili asitambulike kama alikuwa analia. Akavaa miwani meusi, akaficha macho yake na kurejea kukaa, akaendelea na kazi zake huku ndege ikiendelea kuchana anga kuelekea New York, Marekani. Ofisi za Usalama wa Taifa, Dar es Salaam. Shughuli ziliendelea kama kawaida katika jengo hili la ofisi za usalama wa taifa. Baada ya kurejea kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kumwaga rais, mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa George Mzabwa akahudhuria vikao viwili vya kazi, halafu akaenda kujifungia ofisini kwake. Alijiegemeza kitini na kuzama mawazoni. Aliwaza sana, halafu akawa amechukua karatasi akaanza kuandika. Alipomaliza akasoma kile alichokuwa amekiandika, akaridhika na kuweka karatasi ile katika bahasha, na juu ya bahasha ile akaandika to Madam President. Akaiweka mezani ile barua, alafu akafunga mlango kwa ufunguo na kusimama katikati ya ofisi. Akaitazama ofisi yake, akatoa bastora na kuitazama kwa uchungu sana. Wafanyakazi wa ofisi ya usalama wa taifa wakiwa wanaendelea na shughuli zao za kawaida walishtushwa na mlio wa risasi. Shughuli zikasimama ghafla na watu wote wakajiuliza nini ambacho kimetokea. Tahadhari zikaanza kuchukuliwa haraka kubaini risasi ile imelia kutokea wapi ndani ya jengo lile. Wakati wakijiuliza huku kila mmoja akiwa katika tahadhari kubwa na ulinzi ukiwa umeimarishwa katika sehemu zote za kuingilia na kutokea, Stella, katibu muktasi wa George Mzabwa, akashuka ngazi huku akikimbia na kupiga kelele. Akatoa taarifa kwamba amesikia mlio wa risasi katika ofisi ya George. Haraka haraka watu walikimbilia ofisini kwa George na kujaribu kugonga mlango, lakini hakuwa na mtu yoyote aliyekuwa ameitikia kutoka ndani. Wakapiga simu ya George ikaita bila hata kupokelewa, hivyo ikawalazimu kuweza kuvunja mlango na kuingia ndani. Walimkuta George Mzabwa amelala sakafuni, damu ikiwa inamvuja, na pembeni yake kulikuwa na bastora. Hakuwa na uhai na ubongo ulikuwa umesambaa. Alikuwa amejipiga risasi kichwani. Uchunguzi ulifanyika ili kuona kama shambulio lile lilikuwa limefanywa na mtu kutoka nje, lakini hakukuwa na dalili zote zile za kuonesha kama George alikuwa ameshambuliwa kutokea nje. Hili ni tukio lilikuwa limemshangaza kila mmoja. Hakuna aliyekuwa anafahamu sababu ya George kujiua, kwani muda mfupi uliopita alikuwa na uso wenye furaha kabisa na hakuonesha kama na tatizo lolote lile. Juu ya meza yake kulikutwa barua ambayo alikuwa amemwandikia rais muda mfupi kabla ya kifo chake. Polisi walitaarifiwa wakafika kwa haraka sana, na baada ya kujulisha kwamba George alijiua mwenyewe, wakaondoka na mwili wake na kuupeleka hospitali kwa ajili ya kuhifadhi, na taratibu nyingine kabla ya kukabidhi kwa familia yake. Upande mwingine wa simulizi, Dr. Vivian akiwa amejipumzisha katika chumba chake huku ndege ikiendelea kupasua anga kuelekea Marekani. Simu iliyoko mle chumbani anayoitumia inayotumia mtandao wa internet ikaita. Akainua mkono wa simu na kuipokea. Halo, akasema Dr. Vivian. Madam President, pole na safari, ni mimi Dr. Makame hapa. Akasema makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Dr. Makame, sisi tuko angani hapa tunaendelea na safari. Mnaendeleaje huko? Habari za huko si njema sana, kuna tukio ambalo limetokea ambalo nimeona kwamba ni vyema nikakujulisha mapema. Nini kimetokea Dr. Makame? George Mzabwa, mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa, amefariki dunia. George amefariki dunia? Dr. Vivian akashtuka sana. Ndio Mheshimiwa Rais. Nimeletewa taarifa hizo na nimethibitisha kupitia Inspector Jenerali wa polisi. Akasema Dr. Makame, na rais akavuta pumzi ndefu. Amefariki vipi? Amepata ajali? Amejipiga risasi kichwani Mheshimiwa Rais. Uso wa Dr. Vivian ukaonesha mshtuko mkubwa sana. Hakuwa ametarajia kusikia habari kama ile. Madam President, akaita makamu wa rais baada ya kuona kumekuwa kimya. Nimeshtushwa na taarifa hizi, imekuwaje hadi George akachukua maamuzi hayo magumu ya kujiua? Akauliza Dr. Vivian. Hilo ni jambo ambalo linaloshangaza kila mmoja hapa. Hakuna aliyetegemea kama angeweza kuchukua maamuzi kama haya kujiua. Tulikuwa wote uwanja wa ndege asubuhi tukasalimiana na alikuwa vizuri tu. Hakuonyesha tatizo lolote lile. Hatujui nini ambacho kilichomsibu hadi akachukua maamuzi haya. Hata hivyo, kuna barua ambayo imekutwa mezani kwake ambayo imeandikwa, ambayo amekuandikia wewe. Tunadhani kwamba aliandika muda mfupi kabla hajajua. Ameniandikia barua? Kuna yote ambayo ameifungua na kuisoma? Dr. Vivian akauliza. Hapana Madam President, hakuna aliyefungua, imefungwa ndani ya bahasha. Good, ihifadhi hadi nitakaporejea. Sawa Madam President. Jambo jingine, nataka ufanyike uchunguzi kwa mara nyingine wa kina kujiridhisha kama kweli George Mzabwa amejiua au kuna watu ambao waliomuua. Inashangaza sana kwa mtu kama George kuchukua maamuzi haya magumu kabisa. Sawa Madam President, nitaelekeza hivyo. Niwatakieni safari njema. Asante sana Dr. Makame kwa taarifa. Hakikisha kwamba uchunguzi huo unafanyika haraka sana. Kuanzia nyumbani kwake, ofisini kwake, kote kupekuliwe ili sababu ya George kujiua ijulikane. Akasema Dr. Vivian na kukata simu. George amejiua? Akasema na kuzidi kushangaa. Lakini kwa nini afanye hivi? Kwa nini ajiue? Kwa nini sasa hivi? Kuna kitu gani ambacho kimemkwaza? Akaendelea kujiuliza maswali. Jambo hili linahitaji uchunguzi wa kina sana kubaini sababu ya kujiua. Nitaisoma hiyo barua aliyoiandika kujua alichokisema, lakini nimeshtuka sana. Sikutegemea kabisa kama anaweza akafanya jambo kama hili. Akasema Dr. Vivian. Au yale maneno nilikuwa nimemwambia asubuhi pale uwanja wa ndege yamemkwaza. Nilimtaka nitakaporejea nikute ripoti ya uchunguzi au nikute barua yake ya kuacha nafasi yake. Yawezekana amefikiria sana na akaamua kujiua. Apumzike kwa amani huko aliko, kwani hata hivyo alikuwa katika orodha ya viongozi ambao utendaji wao wa kazi haujaniridhisha kabisa. Nitatafuta mtu mahiri na mchapakazi atakayeweza kuchukua nafasi yake na atakayekuwa tayari kabisa kufanya kazi kwa kasi ninayotaka mimi. Kipimo cha mtendaji ninayemtaka ni kutegua kitendawili cha vifo vya wazazi wangu. Haiwezekani mpaka leo hii yapata miaka 10 swala hili limeshindwa kabisa kupata majibu. Limekuwa ni fumbo lililoshindwa kabisa kufumbuliwa. Tuna vyombo mahiri kabisa kwa uchunguzi, lakini kwa nini wameshindwa kubaini nani ambaye alikuwa ameitekeleza familia yangu? Alafu kuna hili begi ambalo baba alikuwa analibeba enzi za utawala wa Rais Arnold. Liko wapi? Lilipotea Rais Arnold alipofariki katika ajali. Na hisi hivyo kwani hata rais mwenyewe aliyefuata baada ya Arnold hakuwahi kabisa kuwa na lile begi ambalo Rais Arnold alikuwa anatembea nalo kila alikokuwa anaenda. Mfumo ule uliigwa kutoka Marekani ambao wao ndani ya begi hilo wanaoliita football kuna nuclear codes, lakini sisi hatuna nuclear. Je, kwa nini Rais Arnold alikuwa anatembea na begi lile kila anakoenda? Siri gani alikuwa anatembea nayo? Swali jingine ambalo bado mpaka leo sijapata majibu yake ni je, baba aliokoka vipi kutoka katika ndege ile ya rais? Maelezo aliyotoa baba hajawahi kabisa kuniingia akilini. Bado naamini kuna vitu ambavyo vinakosekanika katika maelekezo yale ambayo alikuwa ameyatoa kwa vyombo vya uchunguzi baada ya ajali. Kwa bahati mbaya, nyumba yake iliungua moto muda mfupi tu baada ya kufariki, kwa hiyo hakuna mahala kokote kule ambako tunaweza kupata taarifa zake zote.
Laiti kama ungelikuwa na nyaraka zake zote zile tungeweza hata kuweza kuzichambua na kugundua kama kuna jambo ambalo alikuwa analificha. Hili jambo kweli ni fumbo gumu sana, na ili kuweza kulifumbua tunahitaji mtu jasiri na mahiri ambaye anaweza kulishughulikia jambo hili na kulipatia majibu. Kwa miaka takriban miwili sasa tangu nilipokuwa nimempa George alishughulikia jambo hili, hakuna majibu yoyote ile. Badala yake leo amejipiga risasi na kufa. Ukiacha hii miaka miwili niliyompa George, vyombo vya uchunguzi vimelichunguza jambo hili kwa miaka zaidi ya 10 sasa hivi, na mpaka leo hakuna majibu yoyote yale. Kuna nini hapa? Hii inanifanya nizidi kabisa kuamini kwamba kuna kitu ambacho kimejificha katika jambo hili, na sintochoka hadi nihakikishe kwamba nimeufahamu ukweli na wahusika wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Akawaza Dr. Vivian na kutoka mle chumbani akamwita Edwin Swai, mmoja kati ya washauri watatu wa mambo ya usalama. Wakaenda katika chumba cha mazungumzo ya faragha. Edwin, kuna taarifa nimepokea muda mfupi uliopita hapa kutoka Dar es Salaam ambayo sio nzuri. Mzabwa amefariki dunia, akasema Dr. Vivian. George amefariki dunia, nini ambacho kimemuua? Amepata ajali? Akauliza Edwin, naye akashangazwa na taarifa ile. Hajapata ajali. Amejiua tu kwa kujipiga risasi. Amejipiga risasi? Ndio, amejipiga risasi ofisini kwake. Oh my God. Akasema Edwin kwa masikitiko sana. Inasikitisha lakini pia inashangaza sana kwa maamuzi haya aliyokuwa ameamua kuyachukua George. Mungu ampumzishe kwa amani, akasema rais. Amen, akajibu Edwin. Kufuatia tukio hilo, nahitaji kuweza kuiziba nafasi ya George, hivyo nahitaji kuweza kumpata mtu mahiri sana ambaye anaweza kuiongoza idara ya usalama wa taifa kwa umahiri mkubwa sana. Utendaji wa George haukuwa umeniridhisha hata kidogo, na hata hivyo nilikuwa katika mipango ya kumuondoa. Wewe umekuwa katika mambo haya ya usalama kwa muda mrefu, hivyo naamini kabisa kwamba unawafahamu watu wengi sana wazuri ambao wanafaa kuongoza idara ya usalama wa taifa. Naomba upendekeze watu watatu unaowaamini na mimi nitachagua mtu mmoja, akasema Dr. Vivian. Edwin akafikiri kwa muda kisha akasema, sawa Madam President, nitajitahidi kulifanyia kazi hilo jambo kuanzia sasa hivi hadi tutakapokuwa Dar es Salaam. Nitakukabidhi mafaili ya watu watatu nitakao nimependekeza kwa ajili ya kuweza kuziba nafasi ya George Mzabwa, akasema Edwin. Nitashukuru sana. Zingatia, sihitaji tu mtu wa kuziba nafasi, bali nahitaji mtu ambaye anafahamu nini ambacho anakifanya na anaweza kufanya kazi zake kwa umahiri mkubwa sana. Idara ya usalama wa taifa ni idara nyeti kwa nchi, hivyo hatuwezi kabisa kuiweka kwa mtu kwa kuwa tu ni rafiki yetu, bali anatakiwa mtu mwenye uwezo wa kuweza kuiongoza kwa weledi mkubwa sana, akasema Dr. Vivian. Nilizingatia hilo Mheshimiwa Rais katika mapendekezo yangu nitakayokuwa nimekupa, akasema Edwin. Good. Jambo la pili, nahitaji kupata mpelelezi mahiri sana. Kuna kazi nyeti nataka aweze kunisaidia kuifanya. Naamini kwamba unaweza ukafahamu mpelelezi yote mahiri sana, hivyo nisaidie niweze kumpata pia, akasema Dr. Vivian. Madam President, tunao wapelelezi wengi mahiri hapa nchini. Wapo waliobobea katika uchunguzi wa ndani, wapo wabobezi katika uchunguzi wa kimataifa, tunao wa kila aina. Sijui nahitaji mpelelezi mwenye sifa zipi, akauliza Edwin. Edwin, itakuwa vyema kama nitakuwa wazi kuhusu jambo ambalo nataka kulichunguza. Nataka kuchunguza na kuupata ukweli kuhusiana na mauaji ya familia yangu. Nadhani kwamba unafahamu kama familia yangu iliuawa kwa siku moja, mpaka leo hii hapa imepita miaka zaidi ya 10 haijawahi kabisa kutoa ripoti yoyote ya uchunguzi na wala hakuna aliyewahi kukamatwa kuhusiana na mauaji yale. Jambo hili limebaki kuwa ni kama fumbo gumu kabisa ambalo kulifumbua. Jeshi la polisi, usalama wa taifa, wote wamelichunguza jambo hili mpaka leo hii hakuna ripoti yoyote ile. Nahitaji mtu wa kuweza kulifumbua fumbo hili, mtu ambaye anaweza kutafuna mfupa huu hapo uliowashinda wengi. Hata kama ni mtu kutoka nje, niko tayari kabisa kumlipa kiasi chochote kile cha fedha, ili mradi uwe na uhakika tu kwamba ana uwezo wa kuweza kulifumbua fumbo hili. Sitaki kuamini eti swala hili limeshindwa kabisa kupatiwa ufumbuzi hadi leo hii, kama Marekani ilivyoshindwa hadi leo hii kuweza kupata ufumbuzi kuhusiana na mauaji ya wanamuziki Tupac na Christopher Wallace. Bado na matumaini makubwa kwamba endapo kama utafanyika uchunguzi wa kina, waliofanya mauaji haya lazima watapatikana. Hayakuwa mauaji ya bahati mbaya, waliokuwa wametekeleza mauaji yale walikuwa na sababu zao, na ninataka kufahamu hiyo sababu, na ndio maana ninahitaji mtu mahiri sana ambaye nitampa kila nyenzo atakayokuwa anahitaji ili aweze kufanikisha uchunguzi huu. Akasema Dr. Vivian. Edwin Swai akakuna kichwa kidogo na kusema, Mheshimiwa Rais, nakubaliana nawe kwamba hili swala la kifo cha Kanali Sebastian ni gumu, na kama nilivyosema uchunguzi wake umechukua zaidi ya miaka 10. Nadhani kwamba huu ni uchunguzi uliokuwa ni mrefu zaidi kuwahi kufanyika hapa nchini, Na kama kwa muda huo wote hawajapata wahusika, basi ni wazi kabisa kwamba hawataweza kufanikiwa kuwapata. Wazo la kumtafuta mpelelezi ambaye ataweza kulifumbua jambo hili ni wazo zuri sana, na hata mimi nakubaliana nalo, lakini akasita kidogo. Mbona umesita Edwin? Akauliza Dr. Vivian. Kwa uchunguzi mkubwa kama huu unahitaji mtu mwenye umahiri wa pekee sana. Kwa wale ninaowafahamu mimi, sina uhakika kama kuna mmoja wao ambaye anaweza kuwa na sifa ya kuweza kulichunguza swala hili. Kuna mtu mmoja ambaye yeye anaweza kukusaidia katika jambo hili. Anaitwa Mesha Kijumbo. Huyu ni mzee aliwahi kuiongoza idara ya ujasusi wa kimataifa kwa miaka mingi na kwa ufanisi mkubwa sana. Huyu na imani kabisa anaweza kutafutia mtu sahihi kabisa atakayeweza kufaa. Akasema Edwin, anapatikana wapi huyo Mesha Kijumbo? Anaishi Dar es Salaam. Amekwisha staafu kazi kwa sasa hivi na anapumzika tu. Anashughulisha na shughuli zake tu ndogo ndogo. Naweza kumwandaa ili mkutane muongee atakaporejea Dar es Salaam. Dr. Vivian akafikiri kidogo na kusema, sawa. Nahitaji kuweza kuonana naye. Usimueleze chochote kuhusiana na mambo ninayokuambia, nitamwambia tu mimi mwenyewe. Sawa Madam President. Akasema Edwin na kutoka mle katika kile chumba. Rais akazunguka zunguka ndegeni kule kuzungumza na watu aliongozana nao, na mara akamwona Teresa akashtuka kidogo. Kuna tatizo Teresa? Mbona umejitenga sana huko peke yako? Akauliza. Hapana da Vivian, sina tatizo lolote, ni uchovu tu. Akajibu Dr. Vivian, akaketi katika kiti pembeni yake. Na kufahamu vizuri sana Teresa, kama kuna jambo ambalo linakusumbua au limekuwa linakukwaza, waga unapenda sana kujitenga tu na kukaa peke yako. Niambie tafadhali kama kuna tatizo lolote lile au umekwazika na yale maneno niliyokuambia kuhusiana na ile hotuba. Akauliza Vivian. Dada Vivi, sina tatizo yoyote ile. Nimeamua tu nikae hapa nitafakari tu mambo yangu. Kama ningelikuwa na tatizo basi ningeshakueleza, akasema Teresa. Bado tuna safari ya saa kadhaa hivi. Jitahidi sana basi upate nafasi ya kutosha kuweza kupumzika. Tukifika New York nitakuwa na mambo mengi sana kufanya, hivyo nafasi ya kupumzika ni finyu sana. Akasema Dr. Vivian huku akiwa anainuka, na mara akakumbuka kitu na kukaa. Nimepata taarifa na makamu wa rais na ufupi uliopita George Mzabwa amefariki dunia. George amefariki? Teresa akashtuka, ndio. Kafariki, amejipiga risasi ofisini kwake. Teresa akamtazama dada yake kwa mshangao sana. Kwa nini amefanya hivyo? Kwa nini amechukua maamuzi hayo ya kujitoa uhai? Akauliza. Ah, hakuna anayejua kwa nini amechukua maamuzi haya. Nimeagiza uchunguzi wa kina ufanyike kubaini sababu ya yeye kuweza kujiua. Kwa upande mwingine, nahisi labda yale maneno niliyokuwa nimemwambia pale uwanja wa ndege wakati nilikuwa naondoka yalimkwaza na akaamua kujiua, kwani nimeambiwa kwamba kuna barua ameniandikia. Nahisi ndani ya barua hiyo atakuwa ameeleza sababu ya kuweza kuchukua maamuzi hayo ya kujiua. Akasema Dr. Vivian. Akanyamaza kidogo na kusema, mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa ni mtu mkubwa na mpaka achukue maamuzi ya kujiua lazima tu ipo sababu kubwa sana na nzito. Hata hivyo tusubiri uchunguzi ufanyike na tufahamu kwa nini amechukua maamuzi yale. Jambo jingine, nimeamua kumtafuta mpelelezi mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kuchunguza swala la familia yetu. Lazima tuwapate ambao wameteketeza familia yetu. Bado sijakata tamaa na siwezi kabisa kuamini eti jambo hili limeshindikana. Nimeamua kulivalia njuga mimi mwenyewe hili jambo na nitahakikisha kwamba jambo hili linafika mwisho. Nitakapokuja Dar es Salaam, nitaona na mtu ambaye atanisaidia kuweza kumpata mtu mpelelezi mahiri wa kuweza kuifanya kazi hii. Akasema Dr. Vivian na kurejea chumbani kwake. Hili swala linazidi kuchukua sura mpya na kuzidi kuniogopesha. Jaji Mzabwa, kujitoa uhai si kwa bahati mbaya. Kuna sababu kubwa sana. Hisia za dada zinaweza kuwa kweli kabisa kwamba yale maneno alikuwa amemueleza asubuhi wakati akiwa anaondoka yamechangia kwa yeye kuweza kujitoa uhai, lakini kama swala la kifo cha baba limesababisha ajitoe uhai, basi swala hili lina siri kubwa sana ndani yake. Inawezekana labda kuna kitu ambacho alikigundua na ambacho hawezi kabisa kukiweka wazi, na ndio maana akachukua maamuzi ya kuweza kujiua. Unapozungumzia kifo cha baba, unazungumzia pia football, lile begi alilokuwa analibeba ambalo mpaka leo hii hakuna anayefahamu liko wapi. Nilichonacho hapa ni huu msalaba pekee ambao alinitaka nisiutoe shingoni mwangu hadi nitakapokuwa nimemkabidhi rais wa kwa wakati huu, na hakunipa maelekezo yote ya kina. Mwili unanitetemeka, natamani kwamba nimuelezee dada Vivian ukweli, lakini naogopa. Akawaza Teresa. Ni mpelelezi gani ambaye anaweza kuweza kulifumbua fumbo hili ambalo liliwashinda hata idara ya usalama wa taifa? Natamani nimuone na nina imani kwamba hata yeye mwenyewe hatafika popote pale, ataishia njiani. Mimi sitafumbua mdomo wangu na nitaendelea kukaa tu na siri, yani. Sitaki kabisa kuhatarisha uhai wangu na dada yangu Vivian. Akaendelea kuwaza Teresa huku ndege ikiendelea kupasua anga. New York, Marekani. Saa 1 za jioni kwa saa za Marekani, ambayo ni saa 9 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki.
Ndege ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iligusa ardhi ya jiji la New York, Marekani. Dr. Vivian na ujumbe wake walipokewa kwa mujibu wa itifaki na kupelekwa katika hoteli waliopangiwa kufikiwa, ambako rais na ujumbe wake wote walikuwa wamefikia. Rais hakutaka hata mmoja aliyeongozana naye akafikia sehemu nyingine. Baada ya kuoga na kupumzika, rais na ujumbe wake wakapata chakula cha usiku na kisha akawa na mazungumzo na balozi wa Tanzania nchini Marekani. Balozi alimtaarifu rais kwamba wale watu waliomtaarifu kwamba walikuwa wanahitaji kuonana na kuzungumza naye kuhusiana na mambo kadhaa ya uwekezaji nchini Tanzania watakuja usiku ule kuonana naye. Rais hakuwa na kipingamizi, hivyo akakubali kuonana na hao wawekezaji. Wakati rais na balozi wa Tanzania nchini Marekani wakiendelea na mazungumzo, wakafahamishwa kwamba kuna watu wanne walikuwa wamefika kwa ajili ya kuonana na rais. Balozi akamtaarifu rais kwamba watu waliokuwa wamemweleza wamefika na rais akawakaribisha. Ulikuwa ni ujumbe wa watu wanne. Kiongozi wa ujumbe ule alijitambulisha kama Jing Wang, halafu akawatambulisha wenzake alioambatana nao ambao ni Ling Huang na Peng Li, na wote hawa walikuwa wanatoka nchini China. Mwisho akamtambulisha Kim Yong Soo, mjumbe maalum wa rais wa Korea Kaskazini. Dr. Vivian akatabasamu baada ya Jing Wang kufanya utambulisho ule, ingawa kwa muda alishtuka sana kusikia katika ujumbe ule kuna mtu kutoka Korea Kaskazini, yani kwa kaka Kim kule. Karibu sana Jing Wang na ujumbe wako, nafurahi sana kuonana nanyi, akasema Dr. Vivian. Hata sisi tunafurahi sana kuonana na wewe Mheshimiwa Rais. Kwa kuwa umechoka kwa safari ndefu, tutahitaji mazungumzo yetu ya mafupi sana, akasema Jing na kunyamaza baada ya mlinzi kuingia mle ndani na kumnongoneza rais kitu. Mr. Nathan amewasili kwa mapokezi, akasema yule mlinzi kwa kunong'ona. Apelekwe chumbani na mazungumzo na wageni wangu hapa sasa hivi, akasema rais, na yule mlinzi akatoka na rais akamtaka Jing aendelee. Mheshimiwa Rais, utatusamehe kwa kuingilia ratiba yako kwa ujio huu hapa usio rasmi, lakini kutokana na umuhimu wake imetulazimu kuweza kumuomba balozi wako hapa tusaidie tuweze kuonana na wewe, kwani tunafahamu kwamba utakuwa na majukumu mengi sana hapa New York na tusingeweza kabisa kupata nafasi ya kuonana tukazungumza. Tunashukuru sana kwa kukubali kuonana na sisi. Mheshimiwa Rais, ni wawakilishi wa wafanyabiashara wakubwa wenye makampuni makubwa toka China. Nadhani kwamba dunia nzima inafahamu juu ya urafiki wa China na Tanzania, lakini kwa usiku huu hatukuja kuzungumzia juu ya China na Tanzania, bali tumemsindikiza mwenzetu huyu hapa ambaye ni mmoja kati ya wajumbe kutoka Korea Kaskazini wanaohudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa, lakini yeye amekuja na salamu maalum kutoka kwa rais wa Korea Kaskazini. Tumeongozana naye kwa sababu isingelikuwa rahisi yeye kuja kuonana na wewe moja kwa moja. Hata hivyo, naomba niseme machache. Nchi ya Korea Kaskazini iko katika mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa sasa hivi, hivyo wanatafuta mashirikiano ya kibiashara na mataifa mbalimbali na wanaelekeza nguvu kutafuta masoko ya bidhaa zao, kununua malighafi na kuwekeza barani Afrika. Kutokana na Korea Kaskazini kufahamika sana katika harakati zake za kijeshi, nchi nyingi zinasita au kutotaka kuwa na mashirikiano yote na Korea Kaskazini, hivyo kutulazimu China kuweza kuwasaidia wenzetu hawa kuunganisha na marafiki zetu mbalimbali duniani. Tanzania kwa sasa hivi inafanya mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa kuwa ina sera nzuri za kuvutia wawekezaji. Wafanyabiashara kutoka Korea Kaskazini wamependa sana kuwa na mashirikiano ya kibiashara na Tanzania, lakini nchi hizi hazina mashirikiano ya kibiashara kwa sasa hivi, hivyo panahitajika sehemu ya kuweza kuanzia, na kikao hiki ni sehemu tu ya kuanzia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba nisiwe msemaji mkuu wa kikao hiki na nimwachie Kim Yang-soo, na ana mengi atakueleza alichokuwa ametumwa na kiongozi wake, akasema Jing Wang. Karibu sana Kim, akasema Dr. Vivian. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kama alivyosema Jing Wang hapa, ninatokea Korea Kaskazini na nimetuma salamu maalum kutoka kwa rais wetu. Kwanza anakupa pongezi nyingi kwa mafanikio makubwa ambayo Tanzania imeyapata kwa muda mfupi uliokuwa madarakani. Umeonyesha dira na mfano wa viongozi wengi duniani. Korea Kaskazini inajulikana sana duniani kote kwa harakati zake za kijeshi, hasa msuguano kati yake na Marekani unaotokana na majaribio ya silaha kali. Msuguano huu umesababisha nchi nyingi zisitaki kabisa kuwa na mashirikiano ya kibiashara kwa kuogopa vikwazo kutoka nchi kubwa zenye nguvu na tajiri duniani. China imekuwa ni mshirika mkubwa wa kibiashara wa Korea Kaskazini. Zipo pia nchi nyingine zinazofanya biashara na sisi kama vile Russia, kwa upande wa Afrika kuna Burkina Faso na kadhalika.
Kwa sasa hivi nchi yetu ipo katika mageuzi makubwa ya kiuchumi. Tunataka kukuza uchumi wetu uwe imara, na ili kuweza kufanikisha hilo imetulazimu kuweza kubadili sera zetu za kiuchumi. Tumeanza kukaribisha wawekezaji kutoka nje, jambo ambalo halikuwepo hapo kabla. Kama haitoshi, wafanyabiashara wetu sasa hivi wanaruhusiwa kutoka na kwenda kufanya uwekezaji katika nchi nyingine pia. Tumeona fursa kubwa ya kuimarisha mashirikiano zaidi na Tanzania, kwani tumegundua kwamba kuna fursa nyingi za kuwekeza na nchi zote mbili zikafaidika. Wafanyabiashara wa Korea Kaskazini wako tayari kuwekeza nchini Tanzania katika viwanda vya nguo vinavyokuwa vinatumia pamba ya wakulima wa Tanzania, na hivyo kuacha kabisa kuagiza nguo zinazokuwa zinatumika kutoka Marekani na mataifa ya Ulaya. Hivi karibuni Tanzania imetangaza ugunduzi mkubwa wa mafuta na gesi, na Korea Kaskazini tunahitaji sana mafuta safi kabisa ambayo kwa sasa hivi tunayapata kutoka China. Akanyamaza kidogo alafu akasema, hayo yote niliyoeleza ni madogo, lakini kubwa zaidi ni kwamba Korea Kaskazini inataka kufanya uwekezaji mkubwa katika uchimbaji wa madini ya uranium. Tanzania ina kiwango kikubwa sana cha madini ya uranium, na mpaka sasa hivi hakuna uwekezaji wote uliofanywa kutokana na vikwazo na masharti yaliyowekwa na Umoja wa Mataifa kuhusiana na uchimbaji wa madini ya uranium. Tunahitaji sana uranium kwa ajili ya kuweza kuzalisha nishati ya umeme wa uhakika kwa viwanda vyetu. Hivyo basi tunahitaji madini haya kwa kiwango kikubwa sana. Uwekezaji huu mkubwa katika madini haya ya urani utapaisha sana uchumi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa muda wetu ni mfupi, hizo ndizo sehemu ambazo nilizotumwa na kiongozi wetu niweze kuwasilisha kwako, na imani kwamba umezipokea na kiongozi wetu angefurahi sana kusikia jibu zuri kutoka kwako kuhusiana na hizi salamu zake. Akasema Kim Yong-soo. Dr. Vivian akawatizama wale watu mle ndani kwa zamu, alafu akasema, asanteni sana kwa kuja kuniona. Ujumbe wenu umefika na nimezipokea salamu. Tanzania na China tuna urafiki mkubwa sana tangu enzi na enzi wa waasisi wetu wa mataifa yetu mawili. Biashara kati ya China na Tanzania ni kubwa sana hivi sasa na kiwango cha uwekezaji kimeongezeka kwa nchi zote mbili. Korea Kaskazini hatukuwahi kuwa na mahusiano ya kibiashara, japokuwa tuna mahusiano ya kibalozi na balozi wa Korea Kaskazini yupo pale nchini kwetu Tanzania, japokuwa Tanzania hatuna balozi wetu Korea Kaskazini, na hata mahusiano ya Tanzania na Korea Kaskazini madogo sana siku hizi. Ni mara ya kwanza kusikia kwamba Korea Kaskazini wanataka kufanya biashara na Tanzania. Hili si jambo rahisi kuweza kulifanyia maamuzi kutokana na sera na muonekano wa nchi hii machoni pa dunia. Japokuwa Korea Kaskazini wameamua kubadili sera zao za kiuchumi, lakini bado endelea kuwekewa vikwazo mbalimbali na Umoja wa Mataifa kutokana na sera zake za silaha. Sitaki kuingia katika mambo ya kisiasa ya nchi yako kimbali, nataka tu nijielekeze katika hili swala ambalo mliloleta kwangu, kutafuta mashirikiano ya kibiashara na uchumi. Hili ni wazo jema na mimi binafsi nimelipokea. Tanzania vile vile tuko katika mageuzi makubwa ya kiuchumi. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji kutoka sehemu mbalimbali, ili mradi tu kwamba uwe ni uwekezaji wenye kuleta faida kwa nchi yangu na watu wake. Tunalima pamba nyingi sana, itakuwa jambo lenye manufaa makubwa sana endapo kama tutapata viwanda vingi vya nguo. Kutakuwa na soko la uhakika kwa pamba ya wakulima wetu, na hivyo kuinua kilimo cha pamba. Kwa hiyo hilo wazo la kuwekeza katika viwanda vya nguo ninakaribisha, kwani lina tija kwa wakulima wangu na ninataka Tanzania iwe kinara katika uzalishaji wa nguo barani Afrika. Kuhusu Tanzania kuiuzia mafuta na gesi Korea Kaskazini, hilo halina tatizo, kwani tuna hazina kubwa sana ya mafuta na gesi na bado tunaendelea tu kugundua gesi zaidi katika maeneo mbalimbali. Korea Kaskazini imeonyesha nia ya kutaka kuwekeza katika madini ya urani. Akanyamaza kidogo na kuvuta pumzi ndefu na kusema, ni kweli Tanzania tunakaribia ratili milioni 70 za madini ya urani na bado utafiti unaendelea katika sehemu nyingine mbalimbali, na mwelekeo unaonyesha kwamba kuna uwezekano wa kuweza kupata kiasi kingine kikubwa zaidi cha madini ya uranium. Pamoja na kuwa na kiwango kikubwa cha madini ya uranium, lakini mpaka leo hii bado hatujafanya uwekezaji wote ule na hatujanufaika chochote kile na uwepo wa madini hayo nchini kwetu. Kumekuwa na shinikizo kadhaa hivi kutoka kwa Umoja wa Mataifa na toka nchi tajiri kutishia kutuwekea vikwazo vya kiuchumi endapo kama tutaanza uchimbaji na biashara ya urani. Shinikizo zinatoka sehemu mbalimbali ili tusichimbe madini ya urani. Nilipokuwa nimeingia madarakani, nimewaelekeza wataalamu wangu wapitie upya sera yetu kuhusu madini haya ya urani na kutoa mapendekezo nini tufanye ili tuanze uchimbaji na kunufaika na rasilimali tulizopewa na Mungu. Mmeonyesha nia ya kujenga mgodi mkubwa wa madini haya ya urani, ni wazo zuri sana. Nitakaa na wataalamu wangu tujadili hilo na halafu tutawaeleza nini ambacho tumeamua. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutupokea na kuzipokea salamu za mkuu wetu.
Kama nilivyosema awali kwamba ujio huu umebisha hodi na rais angependa sana kujua kama tulipobisha hodi tulifunguliwa mlango na tukakaribishwa ndani. Akauliza Kim huku akiwa na tabasamu. Dr. Vivian naye akatabasamu na kusema, Tanzania ni rafiki wa kila mmoja. Hatunaga maadui. Maadui zetu ni wale ambao wanaopinga maendeleo yetu na kukwamisha kusonga mbele. Wale wote ambao wanaokuja kwetu kwa nia njema ya kuwekeza tunawakaribisha kwa mikono miwili. Tanzania haitufungamani na upande wote ule, na hiyo ndio sera yetu toka wakati wa muasisi wa taifa letu. Hatuchagulii marafiki wala mtu wa kuweza kufanya naye biashara. Na tunaweza kufanya biashara hata na Korea Kaskazini, japokuwa hatutakubaliana nao kuhusiana na sera zake za silaha na majaribio ya makombora inayokuwa inafanya, lakini milango iko wazi kwa mtu yoyote kuja kuwekeza nchini Tanzania, ili mradi uwe ni uwekezaji wenye manufaa kwetu na si wale wanaokuja kuchukua rasilimali zetu na kutuacha maskini. Akasema Dr. Vivian. Wakaendelea maongezi na baadaye wakawa wameagana na moja kwa moja kuelekea chumbani kwake. Alielekeza kuto kusumbuliwa tena kwani alihitaji kupumzika. Aliingia chumbani kwake na kumkuta Nathan amejilaza kitandani. Nyuso zao wote zikachanua kwa tabasamu. Dr. Vivian akamfuata Nathan pale kitandani na wakakumbatiana na kuanza kubusiana. Kila mmoja alionekanika kuwa na hamu sana na mwenzake. Mpaka hapo msikilizaji, niweke nukta katika sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili, tujue kwenye huo mkutano wa Umoja wa Mataifa, Bibi alisema kwamba anataka hotuba kali na nzito yenye kusisimua watu wote. Yaani inayofoka. Sio hotuba za kujibembeleza bembeleza. Tusubiri ataongea kitu gani. Lakini pia yuko tayari kufungua milango kwa Korea Kaskazini ili mjomba Kim aje kuwekeza hapa nchini Tanzania. Lakini wakati amewapa kumtafuta mpelelezi makini. Sasa hapa Mateo Mulumbi lazima ataingia kwenye huu mchezo, kwa sababu ndio mpelelezi tunayemfahamu hapa Simulizi Mix kwamba ndio yuko makini. Basi simulizi hii inaitwa The Football. Umeshajua football ni kitu gani? Sio mpira ule msikilizaji. Hili ni begi ambalo rais, tuanzie kule Marekani ambako ndo alianzia huko, anakuwa na mtu ambaye amelibeba muda wote anapokuwa anatembea rais. Na unaambiwa kwamba humo ndani katika nchi za kule Marekani kunakuwa na siri za kodi za nuclear. Yaani jinsi ya kutengeneza yale mabomu yale, kodi zinazokuwa zinaingizwa kwenye hilo begi. Lakini sasa hatujajua huyu nani Rais Arnold alikuwa ameweka ndani ya hiyo football, ambapo rais huyo Arnold alikuwa tayari kufa yeye, lakini hilo begi libaki kuwa salama. Sawa. Na unaambiwa kwamba katika mkufu aliovaa Teresa ndiko siri ya kwamba begi linapatikana wapi ambako ipo. Sijui umeelewa. Lakini ili kuweza kujua hilo begi liko wapi, hapo ndipo nataka tumpate mpelelezi kuja kuchimbua ili swala kuanzia mizizi yake mpaka kuja kujua waliomuua Arnold ni nani, walikuwa wanataka nini, kwenye begi kuna nini, begi liko wapi na nini mwisho haya yote. Na mashaka Nathan pia ametumwa kuja kumpeleleza huyu bibia wa kuitwa Vivian ili kuweza kujua hiyo the football iko wapi. Ni mawazo yangu tu msikilizaji, lakini tunaanza simulizi tamu na huu ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa. Patrick CK ndo mtaalamu wa hizi kazi za upelelezi. Sasa tutakuwa naye katika sehemu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya ngapi huko. Lakini kujuze tu kwamba ndani ya S-Mix Up kule tusubiri. Hivi tunavyokumaliza sehemu ya kwanza, ukiingia kule sehemu ya pili ipo, sehemu ya tatu ipo, ya nne mpaka na kuendelea. Kama unatumia iPhone basi tunachukua kupitia nambari 0677 062 012 pale WhatsApp ujipatie simulizi hii kwa haraka zaidi bila kusubiri. Mimi director wen Patrick CK ndo mtunzi simulizi mix ndo andaaji, ndo tumeanza kwa namna hii. Mambo ni mengi, muda mchache, lakini nitaburudika sana katika sehemu inayofuata. Usikose sehemu ya pili kujua nini kilijiri. Mpaka wakati ujao, niseme siao.